Now be graduating with their certificates, diplomas, degrees, PhDs, and also masters. And apart from that, also remember this graduation ceremony will be taking part in time when we have the COVID-19 pandemic. That's why most of the graduates will not be able to attend this function officially or physically, but a number of them will be following live on TV. And apart from that, also we'll be having those ones who have graduated with PhD and masters for attending this function physically. It's very, very important to highlight that approximately 1,996 graduates will be awarded today, including those ones with PhD, a total number of 32. We have those ones who will be graduating with masters, a total number of 64, and those ones who will be graduating with PGD, a total number of 2. And the highest number goes to the undergraduates, which is a total of 1,590 graduates who will be going home or walking towards their future with degrees.
As soon as the procession arrives, we'll all be standing.
And apart from that, also we'll have diplomas with 147 graduates, and then finally we'll have those ones going home with certificates, a total of number of 159.
We should all stand up. As soon as the procession arrives, the graduation square, we all stand up.
Remember, this is the 15th graduation ceremony for Masinde Muliro University, one of the biggest institutions here in Western and the leading institution in terms of universities, and has been playing a major role here.
Tunawaomba msimame tafadhali wakati msafara wa mahafala unapoingia katika uwanja huu.
Kwa manufaa ya wazazi wetu wanaotazama, hii ni sherehe ya mahafala ya 15 ya Chuo Kikuu cha Masinde Muliro inayofanyika katika uga wa chuo hiki katika eneo hili la Kakamega, na jumla ya wanafunzi 1996 watakuwa leo wanasherehekea siku hii yenye taadhima kubwa ya wao kuweza kutuzwa na shahada mbalimbali.
Simame hadi pale wote watakapochukua nafasi zao na kukaa. Msafara wa kwanza huu ambao unaashiria kwamba sherehe hizi zinakaribia kuanza wakati wowote kutoka sasa.
Wanafunzi 32 watakuwa wanatuzwa shahada ya uzamifu, wanafunzi 64 watakuwa wanatuzwa zile shahada za uzamili, na wanafunzi wawili watakuwa wanatuzwa shahada za PGD.
Bendi yetu inaongozwa na mwanabendi mwenye tajriba ya kutajika, Bwana Sumba Shitambasi, mwanamuziki ambaye anatambulika sana katika Jamhuri ya Kenya na vile vile katika rubaa za kimataifa.
1990 watakuwa wanapokea shahada zao, na wale ambao watakuwa wanapokea stashahada ni 147, na wale ambao watakuwa wanapokea vyeti na kufunga jumla watakuwa 159, na jumla ya wanafunzi wote ambao wataweza kutunukiwa katika sherehe hizi ni 1996, ikiwa sherehe ya 15 ya Chuo Kikuu cha Masinde Muliro kuweza kuwa na taadhima kubwa ya kuweza kuandaa shughuli hii ya uzamifu, ama ukipenda sherehe ya uzamifu.
Wanapoingia tafadhali, tunawaomba tusimame, tuweze kusimama sote.
Wanaofika sasa ni mwanzo wa mkoko kualika maua katika sherehe hizi. Hiyo ni bendi ya Chuo Kikuu cha Masinde Muliro ambayo inaingia moja kwa moja kuorodhesha ama kuonyesha wazi ni kwamba sherehe hizi za mahafala zimeanza rasmi, sherehe ambazo zitakuwa zinaendelea kwa zaidi ya saa 3 na kuweza kuwatuza wanafunzi kutoka vitivo mbalimbali.
Kama mnavyoona, msafara wa leo ni mfupi, sio kama vile tumezoea, kwa sababu ya kanuni na sheria za kuweza kukabiliana na ugonjwa hatari wa korona.
Kumbuka chuo hiki kina zaidi ya vitivo 10. Kuna kitivo cha kilimo, kuna kitivo cha sanaa, kuna kitivo cha biashara, kuna kitivo cha sayansi ya tarakilishi, na kuna kitivo cha kushughulikia masuala ya majanga, na pia kuna kitivo cha uhandisi, kando na kitivo cha wauguzi pamoja na matabibu, na pia kuna kitivo kile ambacho kinashughulikia masuala ya afya ya umma, ukipenda public health, na kuna kitivo cha sayansi asilia ama ukipenda natural science, na mwisho kuna kile kitivo ambacho ni muhimu zaidi, kitivo cha elimu, na kuna vitivo vingine mbalimbali ambavyo leo hii itakuwa ni siku ya kipekee ambapo hao wanafunzi takriban 1990 watakuwa wanapokea vyeti mbalimbali, na kuomba uendelee kuketi nasi tuweze kukupeperushia matangazo haya moja kwa moja kutoka Chuo Kikuu cha Masinde Muliro.
Sasa tuko na mahafala wachache tu ambao wamefika kushuhudia sherehe hii katika uwanja huu. Wale wengine wote wanatufuatilia kupitia mitandao ambayo tulikuwa tumeitaja hapo awali, vile vile kupitia runinga ya KTN News. Basi tunawaomba mahafala wetu wapendwa, muweze kuchukua nafasi zenu, mkae mtulie tuli, subiri kumkaribisha Mheshimiwa Chancellor ambaye ndiye mgeni wa heshima katika sherehe za leo. Msafara wake utakuwa unawasili hapa baada ya bendi yetu kuondoka na kwenda kuchukua msafara wa Mheshimiwa Chancellor. Mabibi na mabwana, tunaweza kuchukua nafasi zetu za kukaa, tunaweza kukaa sasa. Mahafala wetu wanapochukua nafasi zao, tunaweza kukaa. Wakati bendi yetu inaporudi mbele ya maktaba kwenda kujiandaa kumlaki na kumleta Mheshimiwa Chancellor na msafara wake ili kuashiria mwanzo wa sherehe hizi za 15 za kufuzu.
Jiandaa kuondoka hivi sasa kwenda kumlaki Mheshimiwa Chancellor na kuusindikiza msafara wake katika uwanja huu kwa kuanza kwa sherehe hizi. Bendi yetu inajiandaa kuondoka baada ya kuleta msafara wa mahafala. Sasa inaondoka kuelekea kuunda msafara wa Mheshimiwa Chancellor Dr. Peter Wanyaga Muthoka ambaye ndiye Chancellor wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Masinde Muliro na ndiye mgeni wa heshima katika sherehe ya leo. Hasa msafara wa bendi yetu unaondoka. Makundi yale ambayo yalikuja kututumbuiza na yako tayari kwa sasa, tunaomba tuweze kuweza kupata maonyesho kidogo. Kakamega Parish Choir, mahali popote pale mlipo, tafadhali tunawaomba, wakiongozwa na Mwalimu Basil Muyonga. Kakamega Parish Choir wakiongozwa na Mwalimu Basil Muyonga, tunawaomba tafadhali muweze kufika tayari kututumbuiza. Watafatwa
Before performance is chaplain.
Watafuatwa na MSOW Performers, Chaplaincy Performance,
Kona.
Gideon Ruto, solo artist Gideon Ruto, mahali popote pale mlipo tafadhali, yale makundi ambayo yaliweza kuchaguliwa hapo jana kututumbuiza hii leo, tunawaomba kwa moyo mkunjufu muweze kufika hapa tafadhali. Gideon Ruto, Kakamega Parish Choir, MSOW Performers kutoka MMUST Chaplaincy, tafadhali. Mahali popote pale mnaponisikia, tunawaomba muweze kusogea sogea karibu ili muweze kututumbuiza tunaposubiri msafara wa Mheshimiwa Chancellor kuanza kufika hapa. Asante. Tungependa kutambua uwepo wa Dr. Patrick Wanguche, mtabibu mkuu wa chuo. Amefika tayari, lakini leo hajavalia mavazi yake ya kutibutibu. Amekuja kama mgeni. Asante, karibu daktari. Vile vile tungependa kutambua kuwepo wa Profesa Jacob Wahungu, tayari ameshafika. Asante sana. Ushers, I kindly request you to kindly assist our desk with our visitors' credentials. We need to recognize them. They have made quite an effort to be with us here today. And it's only fair if we recognize them. Kindly assist us with our guests' credentials. We need to recognize them. Christ the King Amalemba, Kakamega Parish. Christ the King Amalemba. Christ the King Amalemba, tafadhali, mahali popote pale mlipo. Christ the King Amalemba, tunawaomba muweze kufika na kutupatia wimbo mmoja. Christ the King Amalemba. Our security department, ushers on the ground, kindly facilitate the entertainment teams to access the graduation square. Kindly facilitate the entertainment teams that I've just called out to access the graduation square. We do not have time. We are running out of time. Ushers, kindly assist us with our guests' credentials. We need to recognize them. Tafadhali.
Ile ingine nilikuwa nimekupatia. Wacha ni Daktari. I'd like to recognize the presence of Honorable Johnson Maika, the Member of Parliament, Mumias West Constituency. Karibu sana. He is also graduating today with a bachelor's in international diplomacy. Thank you. Karibu sana Mheshimiwa. Asante. Choir, uwanjani wenu.
Many thanks for joining us live from Masinde Muliro graduation grounds, where the 15th graduation ceremony is taking place here on 18th of December, where a number of total of more than approximately 1,996 graduates will be graduating here today at the Masinde Muliro University in Kakamega. And in the total, we have PhD graduates. In total, there are 32. We have masters 64, we have PGD 2, and then we have the graduates 1,590 will be awarded today with degrees. And apart from that, also we'll have diploma 147, then we'll have certificate 149, bringing to a total of 1,996 graduates on this 15th graduation of Masinde Muliro University. Remember, with the strict COVID-19 pandemic measures, most of the graduates will be following up these proceedings online or also live on TV. And apart from that, also others who will be attending will only include the postgraduate, that is PhD, Masters and PGD. Kwa manufaa ya watazamaji wetu na wazazi wetu, hizi ni sherehe za mahafala za 15 za Chuo Kikuu cha Masinde Muliro zinazofanyika katika chuo hiki katika uga wa mahafala, na jumla ya wanafunzi 1996 watakuwa wanapokea stakabadhi mbalimbali ikiwemo shahada za uzamifu 32, shahada za uzamili 64, PGD 2, na kutakuwa na wale ambao watakuwa wanapata shahada za kawaida 1900, 1590, na kutakuwa na stashahada 1047, na kutakuwa na vyeti 159. Kumbuka hizi ni sherehe za mahafala za 15 katika Chuo Kikuu cha Masinde Muliro, sherehe ambazo hufanyika kila mwisho wa mwaka kama taadhima kubwa ya kuweza kuwatuza wale wanafunzi ambao wameweza kufanya vizuri na kuweza kupata ukamilifu katika masomo mbalimbali. Kumbuka chuo hiki cha Masinde Muliro kina zaidi ya idara 17, na idara hizi ndizo ambazo zinashughulikia vitivo mbalimbali ikiwemo vitivo kama vile kile cha kilimo, kuna kitivo cha sanaa, kuna kitivo cha biashara, kuna kitivo cha sayansi ya tarakilishi, kuna kitivo cha kushughulikia majanga, na pia kuna kitivo cha uhandisi, kuna kitivo cha kutoa yale mafunzo ya matabibu ukipenda nursing, na kuna kitivo cha kushughulikia maswala ya afya ya umma ukipenda public health, na pia kuna kile kitivo ambacho huwa muhimu sana kuchambua na kuangazia zaidi maswala ya sayansi asili ukipenda natural science, na pia kuna kitivo cha elimu, na kando na hayo pia kuna kile kitivo ambacho ni cha elimu ya sayansi watoto wachanga, na kuna vitivo ambavyo vingine vitatu kikiwemo kile kitivo cha biashara pamoja na sayansi ya teknolojia, na ya mwisho ni kitivo cha sayansi. Kwa hivyo jumla ya vitivo 14 leo vitakuwa vinawatuza wanafunzi ambao wameweza kuwa hapa kwa kipindi cha zaidi ya miaka 4, hususan katika kiwango cha shahada, na wale ambao wameweza kuwa hapa katika kiwango cha stashahada, na wale ambao pia wameweza kuwa hapa katika kiwango cha stakabadhi. Na sherehe hizi zinafanywa katika sheria muhimu ambazo zimeweza kuwekwa kuzuia msambao wa COVID-19, ndiposa utafahamu ya kwamba wengi wa wanafunzi hususan Wale wa shahada na wale wa stashahada na wale ambao wanapokea vyeti wanafuatilia matangazo haya moja kwa moja kwenye runinga, na wale ambao wameweza kuruhusiwa kufika hapa ni wale ambao tu watakuwa wanatuzwa zile shahada za uzamifu, uzamili na pamoja na PGD katika njia mojawapo ya kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kuzingatia ule sheria ambazo zinazuia msambao wa COVID-19. Kutakuwa na viongozi mbalimbali ambao watakuwa wanafika hapa wakiongozwa na naibu chansela, na watakuwa wanafika hapa muda usiokuwa mrefu kuweza kuendeleza shughuli hii ya kipekee. Na kando na hayo pia kutakuwa na wale wanafunzi ambao watakuwa wanaweza kutuzwa moja kwa moja, hususan hawa ambao wameweza kufika, wale ambao ni wa shahada ya uzamifu, uzamili na PGD, lakini wale wengine wa shahada pamoja na stashahada na vyeti watakuwa wanafuatilia shughuli hii wakiwa nyumbani moja kwa moja kwenye runinga. Kwa hivyo wao wataweza kutuzwa kupitia njia ya mbashara na ukipenda katika lugha ya Kiingereza digital pamoja na virtual. Kwa hivyo hakutakuwa na msongamano wa watu wengi, na ni sheria ambazo zimeweza kuwekwa tu kuhakikisha kwamba wale ambao wanahudhuria shughuli hii hawawezi kuhatarisha maisha yao kuhusiana na msambao wa corona.
Mary Seat of Wisdom, Mary Seat of Wisdom, tunawaomba muweze kufika hapa, mtutumbuize kwa haraka tafadhali. Mary Seat of Wisdom, Mary Seat of Wisdom wanafuata kuweza kututumbuiza. Hawa mabibi na mabwana ni wanafunzi wetu wa chuo hiki ambao wanaabudu katika kanisa Katoliki linalosimamiwa na chuo cha Masinde Muliro cha Sayansi na Teknolojia. Mary Seat of Wisdom tayari kututumbuiza. Asante.
Hamtaki kubalance, msonge kidogo.
Ni sikukuu kweli kwetu tunaposherehekea kufuzu kwa wenzetu kwenye taaluma mbalimbali. Ni sikukuu kweli kwetu tunaposherehekea kufuzu kwa wenzetu kwenye taaluma mbalimbali. Ni sikukuu kweli kwetu tunaposherehekea kufuzu kwa wenzetu kwenye taaluma mbalimbali.
Juhudi zenu leo kweli zaonekana ni dhahiri.
Twajivunia sana enyi mahafala wetu, kwa kazi yenu njema katika masomo yenu.
Juhudi zenu leo kweli zaonekana ni dhahiri.
Hakika mmekuwa wenye subira kabisa, mwavuna matunda mema ya juhudi zenu. Ni sikukuu kweli kwetu tunaposherehekea kufuzu kwa wenzetu kwenye taaluma mbalimbali. Ni sikukuu kweli kwetu tunaposherehekea kufuzu kwa wenzetu kwenye taaluma mbalimbali.
Twawapongeza nyote enyi mahafala wetu kwa stambala yenu hadi wakati huu.
Twawapongeza nyote enyi mahafala wetu kwa stambala yenu hadi wakati huu.
Twawatakia mema enyi ndugu zetu, nao ufanisi katika maisha yenu.
Twawatakia mema enyi ndugu zetu, nao ufanisi katika maisha yenu.
Msitu Letu, chuo bora hapa Kenya na Afrika nzima.
MMUST kipenzi chetu, ndiwe chaguo letu, chuo bora hapa Kenya na Afrika nzima.
Twajivunia sana MMUST chuo chetu, tukiwa na heshima hilo hatuna matata.
Twajivunia sana MMUST chuo chetu, tukiwa na heshima hilo hatuna matata.
Mungu Baba wabariki, Mungu Mwana awalinde, na Roho Mtakatifu awaongoze daima.
Mungu Baba wabariki, Mungu Mwana awalinde, na Roho Mtakatifu awaongoze daima.
Wenzetu,
Eko kwenu eko, eko kwenu eko, eko kwenu eko, eko kwenu eko.
wenzetu, hongera kwenu, wenzetu.
Tuwapigie makofi tafadhali Mary Seat of Wisdom wanapoondoka. Asante sana. Kuna tangazo la muhimu hapa kuhusiana na
When they are just near UMB unions, NUSO, clergy,
Once the procession arrives at the graduation square, we kindly request you to be upstanding. I will repeat the order of the procession. We have the mace bearer. The mace bearer is Dr. Tekla Sum. The mace bearer is Dr. Tekla Sum. After the mace bearer in the procession, we have 4 students representatives, student leaders. They also form part of the procession. Then we have invited members of Senate in the procession. We have registrars, that is the Registrar Academic Affairs, Registrar Administration, Finance Officer of the university, University Librarian, and the Dean of Students in that order. After the Dean of Students, we have, let us all stand. Ladies and gentlemen, let us all stand. Let us be all on our feet. Tusimame tafadhali as the procession enters the graduation square. Tusimame tafadhali. After the Dean of Students, ladies and gentlemen, we have the deans of the respective academic schools in the procession. We have professors of the university, representatives from other universities. We have the Deputy Vice Chancellors, that is the Deputy Vice Chancellor, Academic and Students Affairs, Deputy Vice Chancellor, Administration and Finance, and the Deputy Vice Chancellor, Planning, Research and Innovation. We have Vice Chancellors of other universities who have been invited to grace this occasion today. We have Chancellors of other universities in that order. We have members of the University Council, Principal Secretary, State Department of University Education and Research, Cabinet Secretary of Education, Chairman or Chairperson of the University Council, Dr. Jane Mutua, also in the procession. We have the Vice Chancellor, Professor Solomon Shibairo, in the procession. And lastly, in the procession, we have the Chancellor, who is the chief guest in this ceremony, Dr. Peter Wanyaga Muthoka.
The procession is led by our university band. At the very front, we have Mr. Tango, our chief security.
Our Chancellor of the university, we welcome you. Thank you very much. Bombo will take over.
Tukiwa bado tumesimama, kwaya yetu ya chuo pamoja na bendi yetu itatuongoza kwa wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kenya, wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na wimbo rasmi wa chuo. Tunaomba tafadhali kwa wale wote ambao wamevalia kofia ambazo sio rasmi za kikazi tuweze kuzitoa wakati tunapoimba nyimbo hizo. Wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kenya. Wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wimbo rasmi wa Chuo Kikuu. Opening prayer by Reverend Dr. Willis Otuya.
Tukiwa tumesimama hivyo, shall we bow down for a word of prayer? Our Heavenly Father, we gather on this ground to give you thanks and to give you honor for having carried us through a difficult year. We have gone through challenges, the hard times, fighting the pandemic. But the Lord, you gave us the grace to pursue our academic programs under this environment. We thank you because you are the Lord full of grace.
By the power of your grace, we are here to celebrate this victory. We thank you, Father Lord, for having carried the graduates of this day through the many years of hard work, and finally they are here to be crowned. We thank you for this event. The Lord, as we start off, we pray for your guidance, we pray for your leadership, and we invite your presence to come with us. We thank you for everyone that is participating, all the people that are in the program. We give you honor and praise. We ask that you guide this process to the end. In Jesus' name we pray.
Constitution of the Assembly.
In accordance with the Masinde Muliro University of Science and Technology Charter 2013, Section 7(1), and by the powers conferred upon me in the Masinde Muliro University of Science and Technology Statutes 2020, Section 55(3), I declare this congregation the 15th Congregation of Masinde Muliro University of Science and Technology.
We remain standing as the Chancellor takes his seat. We may be seated. Mr. Chancellor, sir, allow me to usher this congregation in a short entertainment session. We have a number of presentations lined up for us today. Our first presentation will be a poem presentation by Kelly Kitiabi, who is a graduate of this university. She graduated last year with a bachelor's degree in business administration, accounting option. Kelly Kitiabi will give us a presentation titled The Nod, which focuses on challenges that female students go through in campus when undertaking their studies and in the course to graduating. Kelly Kitiabi has won several awards in Kenya and also outside the country. Mr. Chancellor, sir, be entertained. Thank you.
With my head held high, I scale the heights of education like the Nile with a stride of pride. I turn my dreams into life with books by my side. I am determined to cruise to the other side of the line. But my dreams were upside down, for I need his nod to get to the other side of the line. A life full of scholarship I had predicted. Like a zealous mob, I was incited. Years of understanding I was subjected. Like a mason in a tower, I was dedicated. Mounts and mounts of tests I was inflicted. Communication skills, check. Listening skills, check. Quantitative skills, check. Drinking skills, check. I was drunk in a stupor of all skills, ready to take my tests with a kill. Prepared I was with a thrill to be the best without a chill. Seasons like the winter and spring. Beaten and battered I was by hard work sting. Year turned into years, still a bee. But as others walked to the coveted square, I was nowhere to be seen. From corridor to corridor I trod. Not for knowledge, but for his nod. His nod stands between me and my dawn. Every time he gazed at me, not in awe, but in lust. Ready and willing to tread his nod with the desires of his heart. I am confused and refused. I feel used and abused. Seasons of loss I count. Years of wasted sacrifice I mount. I have been denied the walk to the coveted ground, for I cannot tread his nod with my flesh.
How can I let you see into my life like an open door? Why have you become so numb down to the core? Without your voice, our spirits are filled with souls. Wake up and call our names. Save us from the graves, for they won't stop asking for our flesh, for his nod. It's no lie. I am yearning to fly. Now you know why I can't soar to the sky. My, oh my, was I aiming too high? Now you know why there's no moon in my sky. But you brighten my eyes. And now you know why there's a zeal that won't die. For you will stop him from demanding for my flesh, for his nod. Kelly Kitiabi, the nod. Thank you.
Tumpigie makofi tafadhali anapoondoka. Mheshimiwa Chancellor, wanaofuata sasa ni makundi tofauti tofauti kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Masinde Muliro. Makundi haya yanaonyesha jamii mbalimbali ambazo zinapatikana katika chuo hiki. Wanafunzi wetu wanatoka katika kila pembe ya Jamhuri ya Kenya na watakuwa wanatuonyesha maonyesho mbalimbali kulingana na tamaduni zao. Nyimbo ambazo watakuwa wanazoimba hii leo ni nyimbo ambazo zinaimbwa sana wakati wa sherehe kama siku ya leo. Kundi la kwanza ni kundi kutoka eneo la Mlima Kenya, the Agikuyu, wanaingia na onyesho lao.
Ũngĩona nginyĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Ũngĩona nginyĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Tũthiĩ na mbere hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Tũcoke thutha hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Tũgwe na mwena hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene na mwena ũyũ ũngĩ hanini hanini mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Tũinamĩrĩre tuoe tuoe mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Ũngĩona nginyĩte gũkũ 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 mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Bũrũri nĩ twathondeka, bũrũri nĩ twathondeka, ithuothe no tũgĩkene. Yeah, ae, ah. Ithuothe no tũgĩkene. Yeah, ae, ah. Ithuothe no tũgĩkene. Andũ aitũ mũtiuge ngemi, andũ aitũ mũtiuge ngemi, tũgĩkũĩre bũrũri. Yeah, ae, ah. Tugere bũrũri witũ. Yeah, ae, ah. Tugere bũrũri witũ. Nĩtũgagĩcemania o rĩngĩ tũgĩkũngũĩra bũrũri ũyũ, bũrũri mũgemu.
Wanaofuata Mheshimiwa Chancellor ni kutoka jamii ya Wamasai na kundi hili linatambulika kama the Maa Speakers kutoka eneo la Bonde la Ufa. Wanaingia vile vile na miondoko ambayo huwa inachezwa wakati wa sherehe. Miondoko hii, Mheshimiwa Chancellor, anaarifiwa kwamba huwa inachezwa na vijana ambao ndo wanabalehe kutoka kwa jamii ya Wamasai, yani wale Moran. Wanaofuata Ni kutoka jamii ya Bukusu, jamii ambayo inapatikana kwa jamii kubwa miongoni mwa jamii ambazo zinapatikana kwa jamii ya Waluhya.
Enywe simwabone.
Nyimbo hii vile vile, Mheshimiwa Chancellor, inaimbwa wakati wa sherehe na huwa wanapenda sana kutingisa mabega.
No degree no inga. No nyole degree no inga. Enywe simwabone. Enywe simwabone. Sikuli syechile bali musti. No upeta ino inga. No ime bweni kano kabone. No ime bweni kano kabone.
Wanaofuata ni kutoka kwa jamii ya Wakalenjin, vile vile wakija na miondoko ambayo inaimbwa sana wakati wa sherehe.
Kongoi lagok chetinye master.
Wanaoingia sasa ni kutoka jamii ya kutoka kwa jamii ya Akamba. Mheshimiwa Chancellor, wote unaoona hapa ni wanafunzi wa chuo hiki. Anaarifiwa kwamba hawa wanatoka kwa jamii ya Abagusi.
Enyanchoka mugesironi baba, enyanchoka mugesironi, mugesironi.
Ewatatiro mwana bande baba, ewatatiro mwana bande kweyana.
Ewatatiro mwana bande baba, ewatatiro mwana bande kweyana.
Ayare sabiri gumba.
Kumbata mogondare.
Majani waliovalia kwa kichwa,
Kumbata mogondare.
naambiwa ni vazi la sherehe hilo, kulingana na tamaduni, mila na desturi za Abagusi. Wanaomalizia miondoko hii ya kitamaduni, Mheshimiwa Chancellor, ni wanafunzi kutoka jamii ya Akamba, sasa maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kenya. Vile vile wakija na miondoko ambayo huimbwa na jamii ya Akamba wakati wa sherehe.
Baya muingo bekino kwangu mwenda.
Mr. Chancellor, sir, our next presentation Is from Musindi Band with a presentation titled, Who Is That? It's usually sung when celebrating victories of a hero. The composer of this particular performance is Emmanuel Msindi.
Isanga. Bandu barebananga nibina oyo. Bandu barabananga nibina oyo. Bandu barabananga nibina oyo. Sanga we. Nibina oyo. Witsanga nibina we. Nibina oyo. Sanga nibina we. Nibina oyo. Biharusi. Nibina oyo. Mulina nibina oyo. Ni nani huyo? Biharusi no. Nani huyo? Mwana ngoyo. Ni nani huyo? Lero mheshimiwa. Nani huyo? Oh, nibina we. Alina ni mbola we. Alina ni nyanza we. Bandu barabananga nibina huyo. Angana kani moyo we. Bandu barabananga nibina oyo. Yesu no. Bandu barabananga nibina oyo.
Waimbaji, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Nibina oyo. Tangazaji no. Nibina oyo. Ni polisi no. Nibina oyo. Serikali no. Nibina oyo. Ni nani huyo? Ni nani huyo? Huyo huyo we. Nani huyo? Oh, yeah. Ni nani huyo? Huyo ni nani? Nani huyo? Hey! Ni nani huyo?
Yeah.
Mgeni wetu anakuja. Haujui ni baba watoto ama ni biharusi ama ni mama watoto.
Ikibamba sana wapi nduru ndani ya nyumba? Wapi vigelegele?
Asante sana, asante sana Musindi Band, asante sana Musindi Band. Mheshimiwa Chancellor, utaniruhusu kwa heshima niweze kuwakaribisha Christ King Amalemba, kwaya ya Kanisa Katoliki kutoka parukia ya Amalemba. Wanaingia kututumbuiza na wimbo ambao wameutunga rasmi kwa minajili ya sherehe za leo. Wimbo huu umetungwa na Mwalimu Basil Muyonga ambaye anafahamika sana katika sekta hii ya mziki. Ni mweledi na ana tajriba ya miaka mingi. Mwisho kabisa tutapata MMUST Choir wakuwe tayari. Christ King Amalemba.
Mose fahari yangu, leo nitaimba zako sifa. Chuo cha kiteknolojia nchini Kenya tunajivunia. Mose fahari yangu, leo nitaimba zako sifa. Chuo cha kiteknolojia nchini Kenya tunajivunia. Mose fahari yangu, leo nitaimba zako sifa. Chuo cha kiteknolojia nchini Kenya tunajivunia. Mose fahari yangu, leo nitaimba zako sifa. Chuo cha kiteknolojia nchini Kenya tunajivunia. Miaka imepita tangu tupate uhuru wetu Mose, tunajivunia mengi maendeleo. Tumesonga sayansi, teknolojia, tumepiga hatua, tumenawiri, tuna sababu ya kujivunia. Miaka imepita tangu tupate uhuru wetu Mose, tunajivunia mengi maendeleo. Tumesonga sayansi, teknolojia, tumepiga hatua, tumenawiri, tuna sababu ya kujivunia. Kwa utafiti tumepiga hatua na Mose, tuko mbele, teknolojia, sayansi twajivunia. Mose, fahari yangu. Kwa utafiti tumepiga hatua na Mose, tuko mbele, teknolojia, sayansi twajivunia. Mose, fahari yangu. Kwa michezo twajivunia
Fahari yetu Wakenya. Masinde Muliro fahari yetu. Katika elimu tumenawiri. Katika elimu tumenawiri we. Masinde Muliro fahari yetu. Masinde Muliro fahari yetu. Chancellor Musyoka twakupongeza. Chancellor Musyoka twakupongeza. Mafahala wote twawapongeza.
Asante sana, asante, asante sana.
Mafahala wote twawapongeza.
Tuwapigie makofi. Asante. Christ King Amalemba wanaondoka.
Tupige makofi tuwapongeze.
Asante sana. Asante sana Christ the King, chini ya Mwalimu Basil Muyonga.
Tupige
Wanaofuata hivi sasa, Mheshimiwa Chancellor, ambao watakuwa wanamalizia sehemu hii ya kutumbuizwa ni kwaya yetu ya chuo kikuu. Kwaya hii, Mheshimiwa Chancellor, imeweza kuwakilisha chuo hiki katika tamasha mbalimbali za kitaifa na vile vile za kimataifa. Vile vile kwaya hii ambayo iko mbele yako imeweza kuimba mbele ya Mheshimiwa Rais katika sherehe za kitaifa kwa muda zaidi wa miaka 10 hivi sasa. Iko chini ya uongozi Bwana Sumba Shitambasi ambaye anasimamia idara ya mziki katika chuo hiki. Leo wametunga wimbo wa kuwapongeza mahafala ambao wanafuzu katika vitengo mbalimbali. Kwaya hii inajumuisha wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia, na mtunzi wa wimbo huu ni mwanafunzi wetu hapa kwa jina Alumase Derrick. Asante.
Twasherehekea siku ya mahafala wetu, wahadhiri wote twajivunia, tunawapongeza, hongera, hongera, mahafala wetu. Twasherehekea kwa siku ya mahafala wetu, wahadhiri wote twajivunia, tunawapongeza, hongera, hongera, mahafala wetu. Twakaribisha wageni na wazazi wote, Masinde Muliro mwakaribishwa. Tunawapongeza, hongera, hongera, mahafala wetu. Twafurahia wazazi na wageni wote wa kujiunga, twafurahia. Tunawapongeza, hongera, hongera, mahafala wetu. Ni siku njema tumefurahi sote, Ni siku njema tumefurahi sote, twawapongeza kwa juhudi zenu zote. Furaha tele mnahitimu leo. Asante Mola kwa kutulinda sote. Ni siku njema tumefurahi sote. Ni siku njema tumefurahi sote. Ni siku
Tumefurahi sote,
Twawapongeza kwa juhudi zenu zote.
Furaha tele mnahitimu leo.
Asante Mola kwa kutulinda sote.
Ni siku njema, tumefurahi sote.
Hongera, hongera, hongera,
hongera, hongera, hongera, ni siku yenu leo.
Hongera, hongera, hongera,
hongera, hongera, hongera, mnahitimu leo.
Hongera, hongera, hongera,
hongera, hongera, hongera kwa juhudi zenu zote.
Hongera, hongera, hongera,
hongera, ni siku yenu leo.
Hongera, hongera, hongera,
hongera, hongera, hongera, mnahitimu leo.
Hongera, hongera,
hongera, hongera, hongera kwa juhudi zenu zote.
Asante.
Asante.
Asante. Asante. Asante. Asante. Asante.
Leo siku ya furaha, Mwenyezi kweli twakushukuru. Leo siku ya furaha, mahafala wetu twawapongeza.
Heko. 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 Heko.
Asante sana, asante sana MMUST Choir. Asante sana. Thank you. Asante sana. Thank you so much.
Leo siku ya furaha, mahafala wetu
Asante sana. Tuwapigie makofi tafadhali wakati wanapoelekea kuondoka. Asante. Asante sana. Asante, tuwapigie makofi wakati wanapoondoka. Asante sana wana MMUST Choir. Asante. Asante, asante sana. Mr. Chancellor, sir, we have come to the end of our entertainment session. Thank you.
Mr. Chancellor, sir, Dr. Peter Wanyaga, the Cabinet Secretary, Ministry of Education, Professor Magoha, who is represented here today by the CIS, Momina Bonaya, Chairperson of Council, Dr. Musangi Jane Mutua, Chairpersons of other universities, councils of other universities, members of MMUST Council and University Councils, Vice Chancellors, Principals of university colleges, members of universities' management boards and senates, university staff, members of Students' Council, our graduates, families and friends, students, invited guests, ladies and gentlemen. Before I say anything, I wish to recognize among us there are other various guests that I would wish to recognize. Well, I would wish the principal for Kaimosi Friends University College just to stand up and wave so that we can recognize him. And also the principal, Turkana University College, Professor Cheminingwa. I'm reliably told that there are other invited guests watching us online. You are invited in this. Good morning. I wish to take this opportunity to Welcome you to Masinde Muliro University of Science and Technology, the premier university of science and technology and innovation, and what is known as the University of Choice. Today is the day we are celebrating our 15th graduation, and we feel honored that you have been able to find time and opportunity to celebrate with us. Ladies and gentlemen, the students who are here today with us are graduating after passing through one of the toughest years, thanks largely to COVID-19 pandemic. Some people have framed it as a year of January, February, and then COVID-19 and December. So we've had 4 months in this year. As you may recall, we were really devastated as a nation, just like other nations in the world, and particularly the education sector is the one of the most hit by the pandemic. The candidate you see graduating today were among those who were quickly sent home on 30th March 2020, following the ministerial advice to minimize and contain the spread of COVID-19 within learning institutions. 2 weeks later, the professors and other members of teaching fraternity in this university met in Senate and decided that we need to reach our students. Because if you recall, we were just to the tail end of the second semester. So they decided that we need to reach the students through the virtual platform in order to complete our studies. Hence, a program was put in place to train both staff and students on how to interact online. Now, this resulted in the students you are seeing here to complete their programs. So they learn online, sat for the examinations online, and prepare to graduate online. So I would wish the students to clap for themselves for that. Now, this was not done alone. We were following each and every guideline set by the government to contain the issues of COVID-19. That included protect, prevent, and manage. We were keeping the lectures as big as they are. We had to minimize people who were there in case we had a physical contact. There was, for those who are around here, there was a lot of hand washing, which is still going on, wearing of masks, checking of temperature, triaging programs, and so on. Now, ladies and gentlemen, in the end, we succeed in preparing students, and those who are graduating here are about 2,000, they're exactly 2,357. They graduate from 10 of the schools we have. We call this university as 11. One school called Student School of Medicine has yet to graduate the doctors, but in 2 years we'll be doing that. Now, of the students we reach, is approximately 55% who are graduating today, and the remaining 45 could not directly join us online because of the challenges of online and because of lack of bundles or either network. So these students, we are preparing them, and soon, with guidance from council, we'll be graduating them. Now, I want to assure you that those who learned online learned things following all the requirements of Commission for University Education. They were prepared in practice, they received their lectures, they did all the demonstrations to fulfill all the course requirements as needed by the various professions, as well as the job market. So I wish to assure you and assure industry and stakeholders at large that these students have been thoroughly prepared and are ready for the job market.
Please receive them with confidence. The university, from the beginning of September this year, admitted the first year students, also known as freshers. These students, we decided to admit them online. The idea was that when you admit all students in the compound, they will learn to belong, they will learn to possess and identify themselves with the institution. And we achieved that. So we got all our students to the tune of 4,500. These students were taught face-to-face for 1 month, and they were released not to go home, but to the online platform. So they continue to learn online platform, and they're almost completing their studies. They are almost doing the examinations, which will be conducting in January. Now, the remaining other students, who are then third years, second and first years, have been learning online. However, when it came to the doing examinations, which are face-to-face, we have recalled them. They have done and are toward the end of, they are doing the examinations and will be completing on Monday. Now, why am I giving you this story? Is to show you that the universities have changed in the way we give our learning as well as programs. Recently, during the Kusi Ideas Festival held in Kisumu, it was noted that this is one of the changes that we must embrace. And therefore, this university has embraced it. That's where you have face-to-face, blended, and online. Again, during the Kusi Festival held in Kisumu, I learned one thing, that in the new normal, one of the things that has happened is change of jobs. I asked this question to senators and they wondered which job has changed. And I told them their job, the job of teaching. The traditional lecturer who used to have chalk and blackboard and write on 3 plus 4 is equal to 5 is not there. The modern lecturer is the one who is able to interact with the students online. Perhaps somebody missed that mathematics. 3 plus 4 is not equal to 5. But that was the traditional lecturer. The lecturer we are having is modern, is the one who must interact online. That means we must change the way our lecturers teach. They must also be reskilled, and those who are not ready to be skilled will naturally die out. So that job has been changed. There are also other jobs that have changed. Others have come into the market. For example, you see the people who are holding this so that the public can get us online. What I'm saying is that this university has recognized that. So we have put in place a quick way of revising our curricula. At the beginning of the next year, we'll be revising our curricula to take care of this in the way we do things in the new normal. As we do that, we took into cognizance of the government needs, of government's Vision 2030, the Big Four agenda, which is namely food and nutrition security, manufacturing, universal healthcare, and housing. Indeed, many challenges have also emerged as a result of the new normal. Among those challenges is that a university like ours must have a good ICT infrastructure. We also must have staff who are ready to go ICT, computers, internet, and all the gadgets that go with ICT. It is because of this that members of staff worked so hard, Cabinet Secretary, and made a proposal of 91 million. Is your table. We are praying that you support us so that we can improve on the infrastructure here. The cabinet minister, when he was here last, he challenged us. He said he did not understand What our flagship program was. Not only us, but the various universities we have out there. I want to assure the public and everyone else that we have a flagship program. Our forefathers, when they formed WECO, they stated that science, technology, and innovation shall be the flagship of this, by then a college, and now a university. We are ensuring that that vision is fulfilled. So technology is our flagship, and naturally, technology is supported heavily by engineering. And that's why this university is and will be a strong institution churning out engineering graduates from this region. Secondly, stakeholders have also said that health sciences shall be key to them, and hence health sciences and why they support medicine came in. Because of that, we are asking the government humbly to support us in these two projects to equip and first of all to develop our engineering TVET structure, which is worth about 800 million. You already have that proposal, and I'm told you have sent it to Treasury. So we are looking forward to having that come in so that we can support both technology and engineering. And also we pray that you support our health sciences building. Now, ladies and gentlemen, the university continues to be alive to the fact that MMUST is an institution of science, technology, and innovation. We continue to strengthen ourselves in research and community. So research has become a heartbeat of this institution. This year alone, the university in the last 3 months has signed 15 memoranda of understanding with various national and international institutions. So we have friends there who have recognized us and they would like to do business with us in academia. We have also been able to attract good funding. Allow me to mention a few other people whom we have attracted funding with. There's the Atomic Energy, the DAAD, this is a German organization, the Royal Academy of Engineering, the World Academy of Sciences, sometimes abbreviated as TWAS, among others. We have also attracted, in the recent, let me recognize this, a 40 million worth of funding from the National Research Fund in collaboration with our constituent college, Kaimosi Friends University College, and that project is led by our very own principal, just stand up, 40 million. So we are working together as a team. This is not only our university alone, but if you may notice that the university around here are working as a team. We include even Jaramogi Oginga University of Science and Technology in that project, and Kibabii. So we do support one another in research and other things. I also visited Leakey 2 weeks ago with Turkana University College. We are at the tail end of developing a research program there, courtesy of the principal and his team. So research continues to provide us with another source of revenue. In these research products, we have been able to buy equipment. We have been able to support students at PhD and master's programs. We also have developed different products. For example, in this university, we have upped up on developing some products with a plant known as Artemisia annua. This is a product which treats malaria. But some people think that there's something there which can help us to treat other infectious diseases, among them COVID-19. Now, in our very own here, we have allocated 5.2 million and have developed 17 proposals which are supporting development of innovations. In addition, and not finally, COVID-19, as much as has been a pain, But has given us opportunity to do research in infectious diseases. Now, towards this end, we have 32 programs which are supported by various researchers within this university, and 8 others with other people, with other universities, in order to research on how to treat, prevent, and also collaborate with other institutions like KEMRI, possibly to develop a vaccine for this nation. Quietly, we are developing Masinde Muliro University of Science to be a center of testing the COVID-19. I'm saying this to just inform us that this university is doing what it can do to help in the development of this nation by improving on research, innovation, and community engagement. Finally, as I finish, I wish to congratulate our graduates and wish them well in their endeavors. I also wish their parents and other all stakeholders present here today and those following us online a Merry Christmas and a Happy New Year. I want to finish by, thank you, you can clap, you're allowed to do that. I'm a Bible reader. In the Bible, there is a story about a wise person who quietly discovered there was a pearl in a field. He didn't tell anybody, went away, sold everything they had to buy that field. So when people are seeing him buying a rocky field like what we have in Vihiga, they wondered what was wrong with this person. But he was the only one who knew what was there. And I believe he took time, dug. When he was digging the soil, it wasn't an easy issue. But I believe finally he reached the pearl. MMUST is that pearl. May God bless you. I must now do the needful. I wish to welcome our Chair of Council. Please, Chair of Council, may you come up and make your remarks.